Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Ya. Ya.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.
Ikiwa bado unaitazama Chomoza Clouds TV, usishtuke. Tumepata leo neema ya kufika Grace Club ambako ndiko huduma ya Pastor Caesar huwa inafanyika hapa, na leo imekuwa ni ya tofauti sana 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 sana. Nianze tu kwa ndugu zetu ambao wamefunga, niseme tu asalamu alaikum. Mungu aendelee kuwatia nguvu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mkiwa mmefunga. Naamini sasa hivi hebu labda ni kabla ya kwenda leo chungu cha ngapi au Pastor Caesar kabla ya kuendelea?
Leo nafikiri leo chungu 10 au 11? 11.
11.
Leo chungu 11.
11, eh? Wako vizuri.
Wako sawa.
Wako sawa.
Wako sawa.
Karibu sana kwenye Chomoza. Tumeianza tukiwa hapa Grace Club kwa ajili ya kukueleza yale mengi ambayo Pastor Caesar alisema wiki iliyopita, kama ulimsikia, akasema kwamba anaanza kueleza mfululizo wa jinsi ambavyo alichukua imani kwenye maisha yake mpaka hapa alipofikia. Leo kama kidogo naweza nikawa nashindwa kuongea kwa sababu tuna malikia wa nguvu. Pale tunakuaga wanaume tu, tunaborora. Tuna malikia. Sasa mbona umemkata jicho hivi?
Sababu hata mimi sitaka kumwambia Sam vipi?
Hata kamkata jicho, mbona mkata jicho sana?
Kwa kuna ugomvi. Mwenye anaangaliwa hajaongea chochote. Nyinyi wengine ambao hamjaangaliwa mnaanza kuna nini nani hapa.
Umemkata jicho ni sana, ni ile jicho kweli, yani inaonekana kabisa la kumwangalia hivi, yani kabisa sio jicho zuri hilo.
Lakini neno lile malkia ndo limemfanya kumpelekea kumtazama malkia wa nguvu.
Ehe. Yeah, wa nguvu. Karibu sana doctor.
Wow.
Karibu. Mzima.
Ya, mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani unajua Amina, yani kati ya vitu ambavyo hujui, Caesar akijaga pale anapoanzaga, asante sana, anafanyaga mkono wake hivi. Asante sana mtazamaji wa Saa ya Neema. Karibu sana, lakini namshukuru sana mke wangu mpenzi. Lile mpenzi lile. Yaani waga linaniingia, alafu na kuonaga kama vile unavyokuaga nyumbani unalifurahia.
Nakosea. Sasa kama anaongea pale, anashika miwani yake pale. Nashukuru sana mke. Nashukuru sana mke wangu
Kwa kuni?
Dr. Elizabeth kwa
Sawa. Haya, leo sishiki miwani. Namshukuru sana mpenzi wangu.
Imekaa vizuri. Imekaa vizuri.
Leo yuko hapa. Sishiki miwani.
Cheka. Cheka kajilegeza. David akajilegeza.
Muhimu. Mwanamke ni lazima ujilegeze bwana. Sasa unategemea usipomtengenezea mazingira hayo itakuwaje?
Kweli.
Ya, na mimi
Hapo tumeenda somo lingine.
Unajisikiaje leo umeonekana kwenye Chomoza hapa?
ulifikiri nitajisikiaje? Nijisikie vizuri kwa sababu niko na waubani pembeni. Ya, na mimi nashukuru anavyonisifia, na ndio maana unaona kila itwapo leo anapokuja katika kipindi hiki cha Chomoza anakuja akiwa smart, ni because of me.
Hatari. Safi.
Yeah.
Katuko bungeni.
Au
Sasa karibu tuko kwa uwanja ni wako.
Ya. Ni siku njema.
Ndio.
Ni siku njema na nichukue fursa hii pia kuwasalimia wanafunzi wote kabisa wa darasa hili na kanisa letu chapel hii, free chapel hii, na wale wenzetu nirudie niseme asalamu alaikum.
Ndio. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Nawapenda, najua hii chungu 11 mambo kidogo yamenani, lakini imekaa sawa sawa. Na plani, unajua Jimmy nini? Plani hivi kabla hazijaisha hizi nifanye nifuturishe moja.
Hapa? Safi.
Nitafanya mpango nifuturishe moja.
Safi. Naomba unialike.
Lazima na wadau wengi kadhaa kabisa tutawaalika katika Katika futari hiyo nitaitangaza kwenye Chomoza kwamba jamani, naomba tufike Grace Club tupate futuru, mambo yawe mazuri.
Ndio. Ndio. Safi. Safi. Safi.
Mungu ni mwema sana. Wiki iliyopita tuliongea maneno, tulisema tu maneno, tukasema haya maneno haya kama gogogo, kugonga gonga ya kaka kaka kidogo kidogo, anagonga gonga na mege.
Yule ndege yule.
Wewe unamuona kama vile anagonga gonga tu ni kirahisi rahisi, lakini ndio anachimba. Yale maneno yanabadilisha watu na yanakubadilisha kutoka mahala pamoja kwenda kwingine, na tukajifunza hayo maneno sana. Na tukakuta kwamba Kristo aliposema anaenda kutuandalia mahala, anakwenda atatuchukua, atuchukue popote alipo na sisi tuwepo. Sio mahala, yani sio nyumba. Mahala penyewe sio nyumba, Sam, Jimmy, Mama wa Neema, sio nyumba. Ni title, ni cheo katika familia. Kumbuka huko nyuma nimezungumza sana kuhusu familia. Nikasema baba, mama, nini, lakini tukasema kumbe kuna mtoto. Mtoto ni jina katika familia, mwana, son. Waga mara nyingi napenda kutumia son, utanisamehe sana, daughter haitumiki sana, lakini for a purpose, kwa sababu tu kuna wengine wale wanaokasirika Kiingereza, utanisamehe. Mwana ni jina. Anasema kwa hiyo ameenda kutuandalia mahala. Wakati tunamaliza tu kipindi, Samu alizungumza kitu fulani. Akasema kuna kitu kinaitwa budding. Kumbuka Samu, ulizungumza kitu kinaitwa budding. Yani budding maana yake ni kwamba kuna kuwa na mti alafu unatengenezwa katika namna fulani, wale wataalamu wa kilimo wanajua, alafu wanachukua tawi ambalo ni nje ya ule mti, wanakwenda wanalibandika, wanaweka na nini, ule mti unakamata namna hiyo, alafu automatically inajishika, ile tawi linajishika.
Bandika.
Ile tawi lililowekwa pale, litake lisitake, litachukua nature ya ule shina. Kwa hiyo sasa Yesu anaposema naenda kuandalia mahala, maana yake ni kwamba alienda kuandaa namna ya sisi kuwekwa katika mti ambao sisi hatukuwepo mwanzo. Kuna mahala kwenye Warumi nafikiri anazungumza hiyo hadithi, hatuna muda mwingi sana wa kwenda huko, wewe mwenyewe utaenda kutafuta tu kuongelea hayo maneno. Anasema kwamba ule mti nini pori, walitumia nani mti gani ule? Wakasema mzaituni. Wakasema mzaituni halisi na mzaituni pori. Na akasema kwamba sisi mwanzo tulikuwa mzaituni pori, lakini baadaye tukafanywa, tukawekwa kuwa mzaituni halisi. Sasa nini kilifanyika? Yani ilitafutwa nafasi sisi kuwekwa kwa mzaituni halisi. Kwa hiyo nikasema bwana, mimi nitakuja tu kuzungumzia wiki hii. Sitazungumza mambo mengi, mafunuo ya Bible, kusoma sana scripture, ila nitazungumza tu maisha yalivyokuwa. What happened, nini baada ya kupata ufahamu nini kilitokea. Mimi nimekuwa kwenye dini, mzee wangu, baba na mama wamenilea katika maisha ya dini, tunaenda dini, si dini, naenda sabato, na nimekuwa najifunza hivyo. Na hata baadaye nimekuwa mtoto fulani mwenye mambo mengi mengi. Siku moja Samu aliwahi kuja na babake, na mimi nitakuja naye siku moja. Utanifukuza?
Hapana. Naleta na mimi babangu kwa pambana.
Majibu ya Samu.
Sasa nilikuwa kijana fulani mkorofi mkorofi hivi, lakini baadaye nikapata kutaka kuingia kwenye dini. Na nilipoingia niliingia katika namna ya dini yenye itikadi. Unajua kuna dini unakuwa na unaingia kwenye dini afu unaingia na itikadi.
Itikadi kali.
Itikadi kali, misimamo. Unaona ule msimamo kabisa, ule ulokole wenyewe kabisa. Kwa hiyo nini kiliniingiza huko? Kuna hali fulani ya maisha niliiona, afu nikaambiwa kwamba nikiingia kwenye hiyo sasa, katika itikadi hiyo, maisha yale yatafanya nini? Yatabadilika. Mambo yatayeyuka, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Yatayeyuka.
Njoo kwa Yesu kama unataka sijui nini, ubarikiwe, sijui ufanye nini, ufanye nini, hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaingia katika system hiyo. Kwa hiyo nilipoingia huko nikawa kwenye itikadi kali, katika mifungo mikali, katika yani kusimama kwenye njia fulani, yani sheria za hatari. Hadi zikanipelekea kutengana na ndugu zangu, kuwaona ndugu zangu wote wa dhambi hawafai nini, yani mimi ni mimi. Mimi hata kwenye kikao cha harusi cha ndugu yangu mimi nilikuwa siwezi kwenda. Anacheka, anajua. Huyu mdogo wake Yesu wangu, Mungu anatoa watu mbali. Mdogo wake huyu alikuwa anaoa, mdogo wake kabisa kutoka nitoke. Yaani huyo nilimwambia nije nikuone umeenda hata kwenye kikao.
Unajua ni nini? Ile siasa kali. Kwamba hawa wakienda kwanza wakikaa kwenye hicho kikao wanaongelea hata pombe. Yaani wewe unaendaje hivi unaendaje kwanza kwenye kikao cha kuongea pombe?
Leo una itikadi kali.
Mlokole, unajua mlokole? Mimi hadi babangu alikuwa anamwambia huyu amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa. Kwa nini? Misimamo niliyokuwa nayo katika dini. Kwenye harusi huyu alienda kwa kuiba. Mdogo wake kabisa. Sasa sio mdogo wake huyu, mdogo wangu mimi kabisa, mdogo wangu kabisa. Nikasema hivi, mimi kwanza kwenye vikao vyenu siji.
Afu na kale kasura ka kilokole kale.
Unajua, unakajua wewe umetokea huko. Mimi siwezi kuja kwenye hicho kikao. Ila na pesa yangu siwezi kuwapa. Nipeni kitu cha kufanya. Unajua jamani, walininyoosha. Wakanipa Haris Kapiga. Haris ndio alikuwa MC kwenye harusi ya mdogo wangu. Akamwambia wewe utamlipa MC na muziki. Afu akamchagua Haris Kapiga. Si unajua bei zake? Sina namna.
Huna namna.
Akakupiga. Haris Kapiga akakupiga.
Akakupiga.
Akanipiga. Kumbe ningetoa tu hata vilaki viwili. Lakini kwa sababu nina kiburi cha ulokole nikatoa laki za kutosha. Kwa hiyo nawapa tu picha ile kuonyesha nini jinsi gani ilivyokuwa.
Ile halisi.
Yote natafuta nini? Natafuta kubarikiwa, natafuta ni Mungu anibariki. Mimi niwe juu, nifanikiwe na vitu kama hivyo. Brother, nilienda, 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 hakuna kitu kinachotokea. Maisha yanazidi kuwa magumu, vitu haviendi. Nifunga mpaka unachanganyikiwa. Inayo shughuli pia. Ndipo neema ya Mungu ikaanza kufunguka kwangu. Siku moja nilienda mahala fulani Dodoma kwenye kazi. Sasa jioni nimekaa kwenye sitting room hivi naangalia TV. Yule jamaa yangu alikuwa amefunga TV, madishi madishi haya anaangalia free channel hizi za nje. Nikaona kitu, mtu mmoja anaongea kitu kinaitwa neema. Nikamsikiliza kwanza vile alivyoongea, alafu alipoongea huyo kabla hajaenda pale nikasema hii pepo kabisa.
Ukabadilisha.
Nikabadilisha. Lakini nilipobadilisha, roho nyingine ikaniambia no, rudi. Nikarudi pap. Nikamsikiliza tena yule jamaa. Anaongea, anaongea neema. Sasa kila alipozidi kuongea, it's true. It's true. It's true. Nikasema kumbe inatakiwa nisome. Natakiwa nisome. Nilipoondoka kule jamaa nikarudi hapa da. Sasa sikukumbuka kumwambia yule jamaa ile kitu iko wapi na siwezi kupata hiyo information tena. Kwa hiyo nikaanza kupitia tu vile vile nilivyovisikia tu pale kwanza. Cha kwanza vile vichache Isaya, nikaona Isaya 61, sijui ngapi, sijui nikaanza kupitia nikasoma nikasema lakini it's true.
Vile vichache.
It's true. It's true. Sasa kila nilivyokuwa nasema it's true. It's true. It's true. It's true. Ikazidi kufunguka, inafunguka, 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 inafunguka. Nikajikuta nimeshindwa kwenda kanisani. Yaani kule nilipokuwa naenda, nikashindwa kwenda. Mimi na mke wangu na watoto wangu tukabaki nyumbani tumekaa. Sasa siwezi kwenda popote. Kwa sababu nagundua kile nilichokuwa naambiwa kule sio cha kweli. Alafu hichi nimekisikia kipya hichi naona ngoja tu nikae, nikaamua tu kukaa. To make the story short, katika kujifunza, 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 kujifunza nikaja kugundua ili somo ambalo nilikuwa nalifundisha hapa, kuja kufanywa kuwa mwana, kwamba tumefanywa, tumeteuliwa, tumechaguliwa kuwa watoto kwenye ufalme. Juzi kuna dada mmoja anaitwa Megan. Sio kama umeshika story yake.
Ndugu yetu unajua.
Wapi? Wapi? Iringa.
No, South Africa.
Kwa maana gani sasa? Huyu ndugu unatokaje naye vipi?
Ni Mwafrika, Mwafrika mwenzetu. Sio Maza ni black.
Martha ni black.
Ah.
Yeah.
Yaani ukichunguza ni bibi yake, ndugu yake binamu, yani mpwa. Ndugu yetu.
Megan.
Sikiliza, nataka nikupe picha ya Meghan. Meghan ukimsoma ni actress, eh? Na ana maisha yake fulani ya actress ya kawaida tu, ya kuishi tu hivi, ya nini, ya kusaini, ya kufanya nini, show na vitu kama hivyo, Kujichanganya.
Kujichanganya.
Umenielewa? Juzi kaolewa na mtoto wa yule dada nani?
Princess Diana.
Princess Diana. William. Anaitwa William yule dogo.
Huyu Harry.
Harry. William alikuwa yule mwingine. Huyu anaitwa Harry. Amemuoa Meghan. Sawa? Ukisoma kwenye mitandao sasa hivi Meghan imewekwa pale listi ya kumtofautisha yeye ni nani sasa hivi na vile alivyokuwa. Ni nini ninachozungumza? Kuna kitu kinaitwa ufalme. Yaani katika mimi kuanza kujifunza ule ukweli nikagundua kuna kitu kinaitwa ufalme, alafu ule ufalme mtu anaupata kwa kuzaliwa. Nisikilize vizuri. Ule ufalme mtu anaupata, yani ufalme unaingia ndani ya ufalme, unaingiwa kwa kuzaliwa. Harry alizaliwa katika ufalme. Sawa? Lakini Harry akioa, yule aliyeolewa anaingia katika ufalme.
Anafanyika kuwa mwana wa ufalme.
Basta. Anafanyika kuwa mwana wa ufalme. Meghan sasa hivi ni kitu kingine. Ni kitu kingine kabisa. Ategemei, yani maisha yake hayategemei kufanya movie ili apate nini au awe nini. Yaani yeye ni kila kitu. Prince Harry alipozaliwa, alizaliwa tu Harry. Nenda ukamuuliza amefanya biashara gani tangu amezaliwa. Prince William, nenda kamuuliza hivi umeshafanya biashara gani ukapata hela? Ajui hata hiyo biashara ni kitu gani. Hivi unaweza kumuuliza kuhusu biashara. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali tu ya kuzaliwa kwenye ufalme. Ambacho sisi tumezoea tunasema siku zote to be born again, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili. Lakini hatuelewi kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini. Unazaliwa mara ya pili kutoka ushenzini unaingizwa kwenye ufalme. Yaani ulikuwa mtoto wa mtaani kama alivyokuwa Meghan. Sawa? Ghafla anaamka, anazaliwa katika ufalme kwa kuolewa na Harry. Maisha yake hayategemei tena vile alivyokuwa. Yanategemea ufalme ulivyo. The kingdom ya Uingereza ilivyo ndivyo yeye alivyo. Yaani huwezi kutenganisha sasa hivi Malkia Elizabeth na Meghan. Ni one thing. Sasa mimi baada ya kugundua hicho sema okay, kwa hiyo kumbe issue sio kumbe kutembea kwa minyato, issue sio kutokukaa na fulani au kukaa naye, issue sio, yani hiyo sio issue. Issue kumbe ni kutambua na kujua kwamba wewe umezaliwa mara ya pili na umeingia kwenye ufalme. Kwa hiyo wewe ni mwana wa ufalme. Baada ya kuingia kwenye mwana wa ufalme, inatakiwa sasa ujue, sasa ufundishwe sasa au uelezwe namna ya kutembea kwenye ufalme. Kwa mfano Meghan ameelezwa vitu vingi. Anasema sasa hivi haruhusiwi kucomment kwenye mitandao yake. Mitandao social media haruhusiwi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ya ufalme.
Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita.
Ya yote yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa hiyo kumbe issue sio kujikakamua. Issue sio kumbe, kwani issue sio kwenda kwenye mkesha.
Kujiona mtakatifu.
Issue ni kutambua you are a new creature.
Position.
Position. Kutambua kwamba position yako ni ipi. Ukishatambua hicho, sasa ujue sasa kwenye hiyo position unazungumza nini? Uzungumzi nini?
Hapo napataka.
Unazungumza nini, uzungumzi nini? Watu wengi wanataka sana kwenda mbele. Lakini anazungumza nini ndio issue. Unazungumza nini kama mtu ambaye umekuwa encrafted, umepandikizwa kwenye shina. Ulikuwa pori, umekuwa halisi. Unazungumza nini kwenye uhalisia huu? Kwa sababu ukifanywa tu mwana wa mfalme, maana yake ni kwamba umefanywa mshirika wa baba. Yaani mwana wa mfalme ana jina la kifalme, anaitwa prince. Haitwi tu Jimmy. Unaitwa Prince Jimmy. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wa mfalme.
Sasa kwa vile umekuwa prince, kila kitu unachoongea ni sheria. Mara fulani nilisema hatusomi Bible, lakini tukisoma kama imependeza hivi.
Au tumepita tu Bible.
Tunapita tu kidogo.
Hatujasoma.
Tusome. Ngoja bwana. Hii nani? Digitali leo iko mbali.
Leo manyo. Kitu cha Land Rover.
Sikiliza.
Kitu nini?
Land Rover.
Okay.
Sikiliza hii 45 Zaburi. Sikiliza anavyosema. Anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema nalimfanyizia mfalme. Sawa? Mimi nasema nilimfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Unasikia? Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi.
Mstari.
Yaani ulimi wa mfalme unaandika.
Unaandika.
Na kila kitu anachoandika mfalme ni sheria. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pombe Magufuli, kila neno analoongea ni sheria. Kwa nini? Position. Kwa hiyo mimi sijui sana, mimi sio mtu wa protokali. Lakini nafikiri lazima wanamwambia mzee, inabidi kila unachoongea uwe nacho makini, kwa sababu kila unachoongea ni sheria. Kwa hiyo hata mtoto wa kifalme akishaingia, kila anachoongea ni sheria. Kwa hiyo unaongea nini? Kila kitu umepewa wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo tumegundua hivyo vitu na mpenzi wangu hapa. Kwanza kujifunza bwana, nimegundua kwamba unajua sisi tuko ndani ya ufalme. Sasa ndani ya ufalme inabidi tujue sasa jinsi ya kutembea, jinsi ya kuzungumza. Kuanzia leo tuanze kuzungumza kama wafalme. Tuache utumwa. Tuzungumze kama wafalme. Hivi hivi tulivyo, wakati tupo hakuna kitu kabisa kabisa kabisa.
Zero.
Kabisa.
Chwele.
Chwele. Tunakaa Sinza, Vatican. Yule mzee anaitwa nani? Kwa Mzee Heri.
Hivi.
Kwa Mzee Heri. TV tunaangalia ya kwenda kuchukua, kwenda kugonga kwa jirani.
Hivi anayosema ni kweli ama anaongezea chumvi?
Oho.
Kivipi sasa naongezea chumvi?
Hiyo juzi tu. Juzi tu, miaka ya juzi tu.
Sio miaka mingi.
Miaka ya juzi tu hiyo Jimmy tunaongea.
Yeah. Mm.
TV tunaangalia kwa jirani. Ukisikia
Taarifa
Taarifa habari hiyo.
Taifa habari.
habari, yeah. Kwa sababu huwezi kwenda wakati mwingine.
Odi. Odi. Kwa Mzee Heri. Kama ananiona yuko pale Sinza Vatican kwa hapo kwa Mzee Heri pale.
Mm.
Tunakaa nyumba ya bandani. Yeye anakaa nyumba ya mbele, sisi tunakaa nyumba ya bandani. Ilikuwa banda la bata, akalibadilisha tukawa tunakaa sisi pale.
Ilikuwa hivi ni chumba ambacho kilikuwa kinafugiwa kuku, alafu kwa nyuma yake kuna bata. Kwa hiyo kile chumba tulichokuwa tunakaa nyuma yake kuna bata. Kwa hiyo harufu yote ya bata inaingia mle kwenye chumba chetu.
Hatari.
Kwa hiyo tukasema bwana, sasa tunataka tuanze, tunataka tubadilishe maisha yetu.
Mhm.
Baada ya kugundua sisi ni wafalme, sisi ni watoto wa Mungu. Hatutakiwi kuishia kuwa tunasema maneno tu sisi ni wafalme na watoto wa Mungu. Inabidi maisha yetu yabadilike, ionekane kweli sisi ni wafalme na ni watoto wa Mungu. Na neno linasema kwamba kila kitu tunachotamka sisi ni kalamu ya mwandishi mstadi. Kwa hiyo kuanzia leo tutamke vitu sahihi. Kuanzia leo tutamke vitu sahihi.
Sahihi, yeah.
Ndipo tulipoanza kutamka kwamba sisi ni kina nani, tunachotaka ni nini. Yaani hicho ninazungumza ni nini? Ukisoma katika Yoeli, hatutaenda kwenye Yoeli, nafikiri Yoeli 2:20 na kitu. Anasema kwamba itakuwa katika siku za mwisho, sawa? Nitamwaga roho wangu kati 2:28.
2:28.
Itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye nini?
Kwenye mwili.
Wenye mwili. Anasema wana wenu wa kike na wa kiume nao watafanya nini? Watatabiri, watatoa unabii. Watu wengi wanapenda kwenda kusikia unabii, kwenda kwa mtu fulani akawaambia unabii. Lakini hichi ndio ninachokizungumza kwamba nilisema kipindi kilichopita kwamba kila mmoja ni nabii.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni mtoto wa mfalme. Mungu alichukua uweza wa kinabii akampa kila mtoto wake anao. Kwa hiyo tukasema sasa kuanzia sasa hivi tunaanza kuongea unabii kuhusu mambo yetu. Ni nini tunataka kiwe?
Na ndivyo imekuwa.
Yeah.
Yaani ni nini tunataka kiwe?
Mhm.
Mimi ni mfalme, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi niko juu sana, mimi ninakwenda kuwa na kiwanda kikubwa sana, mimi ninakwenda kuwa na magari yasiyo idadi, mimi ninakwenda kuwa sijui na nini, mimi ninakwenda kuwa na nini, ninakwenda kuwa na nini, ninakwenda kuwa na hayo maneno nilikuwa nayasema kila siku. Kila siku.
Na watoto walikuwa wanatucheka, wanaona baba amechanganyikiwa
Wakati nasema hayo maneno, wangekuwepo hapa watoto wangeshuhudia kwamba wanasema baba amechanganyikiwa, sikiliza maneno anayosema. Na sisemi kwa woga. Nasema kabisa wanasikia.
Sisemi kwa uoga, nasema wanasikia. TV ndani sina. Viti vya kukaa. Muda umeisha, wiki ijayo nitaendelea na hii story.
Maana tumebakiwa na dakika 3 hapo.
Wiki ijayo nitamaliza na hii story. Na nitamani yani siku moja haya maneno yaje yathibitishwe na mzee wangu. Aje athibitishe hii story, kwa sababu kuna siku mimi babangu alishakuja kwangu, alifika akagonga hodi, dada mimi nilikuwa sipo, akagonga hodi, akaingia ndani, afu dada anamwambia karibu baba. Afu sasa baba anaangalia akae wapi?
Akae wapi?
Stuli Samu hamna stuli. Inaongea juzi unajua.
Stuli.
Stuli hamna mwaka 2000 na ngapi na tatu.
Na nne.
Na 4. Stuli ndani hamna.
Dokta ni kweli?
Yeah, it's true.
Yeah. Stuli ndani hamna. Baba yangu akatoka pale pale Vatican, akatoka akaenda kijiweni pale juu. Akarudi baadaye akanunua viti 6 vya plastiki. Viti 6 vya plastiki.
6.
Vipo mpaka leo ukija kiwandani nitakuonyesha.
Mpaka leo vipo, ukija kiwandani nitakuonyesha.
Ni kumbukumbu kweli.
Viti 6 vyeupe. Jimmy, muda tu umeisha.
Hii imenitouch ese.
Nikwambie, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Issue Mungu, issue kitu alichokileta Mungu amekileta kitu cha umiliki. Unajua watu wengi wamekiweka hichi kitu kama cha kidini. Mnatengana kwenye madini, kwenye nini. No, Mungu alileta mambo fulani ya umiliki hivi. Anasema nendeni mkatawale. Au alisemaje?
Mkatawale.
Mkatawale. Sasa watu wanataka sijui watawale vitu gani. Unatawala kwenye maisha haya ya kawaida, lakini unatawala kwa kufahamu, sio kwenye dini yako. Unatawala kwa kufahamu kwamba Mungu ni nani. Ufike kwenye level ya kumfahamu Mungu kama baba yako kabisa, kama sisi tulivyomfahamu.
Alafu na Sam pia huwezi amini maisha yale tuliokuwa tunaishi. Yaani mimi nilikuwa na enjoy kabisa. Yaani vibaya mno kwa sababu nilikuwa nampenda kutoka ndani, kutoka ndani. Kwa hiyo mimi ilikuwa hainisumbui yani.
Ngoja nije nisamishe.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni Saa ya Neema na Kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.